Grammy itakuja hapa.
Grammy kabisa.
Grammy kabisa itakuja Tanzania na ataleta mwamba kabisa Rayvanny Chui. Rayvanny kuanzia mavazi, kuanzia quality ya video, ubunifu wa hali ya juu, pesa zimemwagwa. Utasema vipi huyo mtu kama huyo? Anakupiga ngo zote yani. Na Rayvanny kashaonyesha yani nani Tanzania, yeye ni chui, ana uwezo kiasi gani? Msanii ambaye anaweza katoa nyimbo bila hata kiki na ikatembea. Alafu na Rayvanny msanii ambaye Tanzania hana chuki na mtu yoyote, hata wafanyeje, watatuma machawa, watatuma makunguni, watatuma mijibwa, lakini kwa Rayvanny mziki anaofanya hamumuwezi. Ukitaka refresh mind, angalia Touch. Utatafakari kuhusu video ile, utafakari kupitia ule ubunifu na aliwaza nini kwa video kali kama hii na ni bei gani? Rayvanny anajua kuondoka. Yaani hapa Rayvanny anaondoka kijiji chake. Yaani hii ukisikia msanii wa kimataifa, yani ndio hii. Angalia ubunifu wake, angalia video jinsi alivyoipiga, goma la kwenda. Yaani unaongea kitu ambacho nakiona na angalia kitu ambacho katika hit wanazozitoa hizi huwa tunaangalia nani anatikisa, nani mwakilishi wa nchi na nani mwakilishi wa jiji. Maana mwingine atatoa nyimbo itaiti tu mjini tu hapa hapa, lakini mwingine akitoa jimbo litatembea dunia na mwingine akitoa jimbo litatembea Afrika. Kwa hiyo hao wote hao wana kategori yao. Umeona? Ndio maana Rayvanny alikuwa amekaa kimya muda mrefu. Umeona? Akawa atembea tuna hizi tour zake za kombe la dunia, hatua za msanii wake wa Colombia yule atembea tembea naye, tukasema huyu mtu tunamisi, mtu wa Mbeya, mtu wa Mbeya star, yani star boy wa Mbeya uko wapi? Umetoa goma kwanza. Ukitaka kusafisha macho angalia Touch, ukitaka refresh mind angalia Touch. Utatafakari kuhusu video ile, utafakari kupitia ule ubunifu na aliwaza nini kwa video kali kama hii na ni bei gani? Rayvanny ameachia hii nyimbo, hujaona kiki yoyote ile kwa Masuke na polisi, Suke na wapi, kafanya hivi na hivi, kafumaniwa, kafanya hivi na hivi. Hajafanya kiki yoyote ile, bila kiki yoyote. Huo ndio ukubwa. Maana yake yeye kama yeye, Watanzania walikuwa na kiu naye, Afrika kwa na kiu naye. Sasa ukija kuangalia video kama ile, sasa amemaliza kiu ya mashabiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu amegonga engo zote. Ukiona Rayvanny anafanya video kali kama ile, maana yake ameshirikisha watu, amefungua mawazo. Sawa, maana yake idea kama ile, sawa, sikatai, inaweza kawa na idea kama ile, umeona, ya kufanya kitu kama kile kikubwa, lakini inawezekana pia watu wamemshauri, watu wamemwambia na watu wamemuonyesha, bwana, kuna moja mbili tatu, kwa nini tusifanye hii? Yeye kaona ni kitu kizuri, sio kitu kibaya,
Lakini huwezi kufanya kitu peke yako.
Huwezi kufanya kitu peke yako. Sasa wasanii wengine hawa kichwa cost kwamba wanavimba, sawa, washakuwa mastaa. Leo hii kishakuwa star, unajifanya wewe hutaki yaani kukaribiwa na watu wengine. Uona kwa na level zako. Sasa wale level zako na wenyewe pia watafuta ideas kali, hawezi kuambia idea yao wao, kuambia wewe. Wewe leo hii unakaa labda, nitoe tu mfano, Rayvanny labda akae na Marioo, wote wasanii wakali na wote wanahitaji vitu vikali, na hata mpawazo mwenzake
hayupo.
Wote wanatamani tu uropoke neno apate idea apite nayo, yaani wote wamekaa wanawindana. Lakini sasa shirikisha watu wa chini wakusaidie mawazo, shirikisha watu wa kimataifa wakusaidie, shirikisha watu yaani maliasili wa kimataifa wakwambie sisi huku kwetu kuna utalii moja mbili tatu, njoo fanya video huku, njoo Kenya fanya video huku, kuna vitu moja mbili tatu, njoo fanya utalii nani Nigeria, njoo fanya utalii Tanzania Ngorongoro, kuna moja mbili tatu. Umeona, ukipata zile idea unaona kweli, maana video za Rayvanny nyingi zimejaa utalii. Umeona ile video kagonga Mbeya kule kile kisiwa kile imejaa utalii, amefungua watu wengi wameenda kwa nani kule, na hata sekta ya utalii watu wameenda kuangalia kule. Video zake nyingi zimejaa utalii. Leo kuja kufungua video kama hii hapa, ametufikirisha, kumbe kuna nyumba ndege. Umeona, kumbe kuna vitu kama hivi, kuna bwawa la samaki liko hivi. Umeona, amefungua watu wanaanza kuangalia hii ni wapi, ni Tanzania, ni wapi? Umeona, kwa hiyo maana yake wasanii wengine fungueni mawazo kwamba watu wawasaidie, sio kwa sababu wewe ni msanii mkubwa basi ndio huu, yani upaswi kusaidiwa.
Inasemekana kwamba Diamond akiona vijana wake wanafanya vizuri, Diamond anachukia.
Hamna, yani sio kuchukia kwa sababu ya kukunja roho, yani wewe anachukia kwa kimafanikio, anatamani ngoma kali kama ingekuwa ya kwake, hasa ni kuchukia kimaendeleo. Umeona, sababu kuna kipindi mwenyewe hata mwalimu unachukia mafanikio anapata mwanafunzi wako. Ah, Huyu kanzidi hata mimi uwezo. Ipo hiyo kitu.
Mwalimu anachukia.
Anachukia maendeleo ya mwanafunzi wake. Kwa sababu unakuta huyu ana akili kushinda hata mwanangu, au huyu ana akili kushinda hata mimi mwenyewe ninasoma umri wake. Hiyo kitu ipo. Kwa hiyo Mondi kuchukia kwa mafanikio ya Rayvanny, anachukia kwa sababu anatamani labda hiyo ngoma iko ya kwake, au anatamani kwamba aende juu zaidi ya pale. Hamna msanii anakaa tu alizika tu moja kwa moja.
Mpaka sasa hivi ni dhahiri kwamba Rayvanny tayari ameanza kumpindua mwanamuziki Diamond Platnumz, maana kijana akatoka kule na anakimbiza kweli kweli kwenye platform, ananyoosha sana makolabo, mashow international.
Yaani kwa upande wa kupinduana kiutawala, unajua kila moja kijiji chake. Sawa eh? E bwana, Rayvanny ana kijiji chake. Mimi nakwambia kitu kimoja. Rayvanny ana kijiji chake. Na msanii ambaye anaweza kufanya show yeye kama yeye mwenyewe, huyo mtu muogope. Mondi ana kijiji chake. Alafu Mondi ameshaonyesha Tanzania yeye ni nani. Umeona? Yeye ni Simba. Na Rayvanny kashaonyesha yeye ni nani Tanzania. Yeye ni chui, ana uwezo kiasi gani?
Kashaonyesha.
Na kashaonyesha. Kwa Rayvanny yeye ni nani? Ni mkubwa Tanzania. Ukiweka wasanii watatu Tanzania, Rayvanny wa pili au wa kwanza, nilikwambia mapema kabisa. Na mtu pekee ambaye anaweza akambeat kweli nani Diamond akaona kweli ngoma ni kali ni Rayvanny, ambaye yeye msanii ambaye anaweza akatoa nyimbo bila hata kiki, bila hata kiki na ikatembea. Alafu na Rayvanny msanii ambaye Tanzania hana chuki na mtu yoyote. Rayvanny hana chuki na mtu yoyote. Huwezi kusema Rayvanny eti hapa na beef na msanii fulani. Yeye cha soko lake hilo, nyie gombaneni huku, mimi kimataifa. Umeona? Hasa msanii kama huyo sio Diamond tu, hata sio Tanzania tunampenda. Au mchukiaje mtu kama huyo ambaye yeye anakushika kimataifa? Unamchukiaje mtu kama huyo? Sisi target yetu Tanzania muziki utoke hapa uende nje. Umeona? Mondi kamnyanyua Rayvanny, kampeleka mbele. Na anachoshukuru Mungu mpaka leo kwamba huyu mtu yupo ananyosha. Na mtu kuchukua mamlaka ya baba yako sio kitu kibaya. Wewe Rayvanny kuchukua mamlaka ya Mondi sio kitu kibaya. Kwani mara ngapi watu wachukua urithi wa baba zao? Na kuna ubaya gani leo hii labda Rayvanny akawa mkubwa kushinda Diamond?
Kwa namna Rayvanny anavyoshambuliwa na baadhi ya watu ambao wanapewa vipesa kidogo, Rayvanny anaweza kashuka labda maneno haya.
Rayvanny ni wanasema kuna mti mmoja ambao sasa hivi unapotea potea sana, ni mti mmoja unaitwa mti wa mpingo. Sawa? Yeye huwateteleki na maneno ya machawa. Hawa machawa ni wanaishi kutumia wachumia tumbo, yani kama wachawi tuseme. Ni watu ambao lombani, ni watu ambao wanaishi kutumia mifuko ya watu. Sawa. Na wao wanatumwa kwa sababu ya kuja kumdogosha msanii fulani. Rayvanny ni kweli hajaachia ngoma muda mrefu sana. Sawa? Na Rayvanny yeye kuto kuachia ngoma kwake nilikwambia labda kutokana na project anazofanya, umeona, nje ya nchi na muda mrefu, na hata nilikwambia hata sisi mashabiki wa Rayvanny muda mrefu tulikuwa tumemiss huyu mtu. Umeona? Na kwa sababu Rayvanny anaelewa kuwa mimi sasa hivi niko katika wakati gani, sijaachia song muda gani. Umeona? Na sasa hivi nije kuandalia kitu gani? Ndio amekuletea kitu ambacho kina yani vitu vinne ndani yake. Kinashibisha akili, kinashibisha nafsi, kinashibisha roho. Umeona? Hiyo nyimbo utaipenda moyoni, utaipenda machoni ukiangalia. Video safi, video kubwa, yani quality kubwa, ubunifu wa hali ya juu. Ukuti vitu kama hivi katika wasanii wengine hao, wasanii mchwala. Msanii mwingine atakuimbia hivi video, atakupiga video mbovu. Msanii mwingine atakuimbia hivi video kali, lakini kwenye nyimbo mbovu. Lakini Rayvanny kuanzia mavazi, kuanzia quality ya video, ubunifu wa hali ya juu, pesa zimemwagwa. Utasema vipi huyo mtu kama huyo? Anakupiga ngo zote yani, video ya pesa nyingi na atumii machao kupeleka video yake, watu wanaangalia, na sasa hivi wakaiangalia video waone imetembeaje ili wahakikishe. No, atumii roboti sijui. Umeona? Kwa hiyo Rayvanny hawamuwezi na hamtomuweza Rayvanny.
Hawamuwezi na hawatomuweza.
Rayvanny hawamuwezi na hawatomuweza. Hata wafanyeje? Watatuma machawa, watatuma makunguni, watatuma mijibwa, lakini kwa Rayvanny mziki anaofanya hamumuwezi. Rayvanny mtu mwingine Tanzania.
Ashawahi kuzungumza kwamba yeye ni dunia nyingine.
Sasa kathibitisha hilo. Kwa sababu gani? Wewe umesikia Rayvanny na msanii yote Tanzania hapa? Nimekuambia msanii pekee ambaye anaweza kufukuzana na Rayvanny Tanzania ni Diamond, sababu Diamond na yeye kajiwekea kitu chake Tanzania na yu kimataifa. Hao wengine wote wanapambania jukwaa tu. Umeona? Wanapambania jukwaa tu. Kwa hiyo sidhani kama wataweza mziki ule. Wao wapambane na fake life kwao huko, wapambanie hayo maisha yao Ya kusema wana bilioni 10, kumbe wana zero mifukoni, wapambanie maisha yao.
Tuzo itakuja hapa kupitia hii ngoma.
Tuzo inakuja. Tuzo inakuja na alete nani tumpigie kula. Watanzania tuko tayari kumpigia kula. Grammy itakuja hapa.
Grammy kabisa.
Grammy kabisa itakuja Tanzania. Na ataleta mwamba kabisa Rayvanny, Chui. Yaani msanii mwingine unakuta labda yeye nyimbo hadi aandikiwe. Sawa? Msanii mwingine yeye nyimbo yake hadi afanye kiki. Msanii mwingine nyimbo yake ili iende anahitaji labda atumie waganga. Sawa. Sasa uweze kushindana na mtu ambaye mwenye talent ya moja kwa moja. Umeona? Yule Rayvanny yeye ni talent. Yeye anaandika. Umeona? Na pia anaenda kuproduce yeye mwenyewe. Kwa hiyo kitu kizuri anakijua. Sawa. Alafu pia kitu kingine pia anajishusha. Nyimbo akishaimba kama hivyo anaweza kupata watu wakasikiliza. Umeona? Akasikiliza watu wakaisikiliza, sema hii nyimbo hii kali blaza, itoe. Nyimbo ikaenda.